Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladhi ja'ala hadhihi al-umma khayru ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billahi. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-kafirun. Amma ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala, muumba wa kila kinachopatikana mbinguni na ardhini. Allah ambaye aliyeufanya umma huu kuwa ni umma uliokuwa bora, kwa sababu ni umma ambao unayewatoa watu kunako mabaya na kuwapeleka kunako mazuri. Ni umma ambao unaamrishana mema na unakatazana mabaya na unachukua uamuzi wa kumwamini Allah, ukweli wa kumwamini. Nasema kwa ulimi wangu na kubali ndani ya moyo, Allah ni mmoja wa pekee ambaye hana mshirika, ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa wala hafanani na chochote kinachopatikana mbinguni wala ardhini. Na Muhammadun ibnu Abdillahi ni mja wake na ni mtume wake. Pia naziomba ziada na rehma na amani ziwaendee maswahaba wa mtume na Waislamu wote watakaojaribu kumfata kwa wema mpaka siku ya mwisho. Allah tabaraka wa taala nasi atujalie, atuweke miongoni mwao. Wapendwa Waislamu, usikum wa nafsi bitaqwallahi tabaraka wa taala watamassaku bikitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wasallam. Wapendwa Waislamu, jambo la kwanza nausia nafsi yangu, pia na wahusieni sote kwa pamoja tushirikiane katika kumcha Allah, ukweli wa kumcha, na kushikamana na mafundisho ya kitabu kitakatifu ambacho ni Qur'ani, kwa kufata maelekezo ya kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Khutbatuna al-yawm ya ibadallah, anwani ya khutba yetu ya leo, fi tawjihi shababi, ni katika maelekezo ya kuwaelekeza vijana wetu sawa na ulimwengu tuliokuwa nao na sawa na nyakati tulizokuwa nazo na sawa na watu tuliokuwa nao. Ulimwengu wa leo umefungua macho yao, ukafungua ramani zao kuwaelekezea vijana. Na watu wa leo macho yao na fikra zao na mwenendo wao ni kama wamevielekeza kwa vijana. Kwa hiyo Waislamu, tusipokuwa makini na tukatambua na tukaelewa la kufanya, tutapoteza na majuto yatakuwa makubwa. Ayuha almu'minun, ittaqullaha tabaraka wa ta'ala biimthali awamirihi wajtinabu manahihi washkuru ni'amihi wa khudhu ala aidi shababikum wawajjihuhum alwajhatu salihah fa inna Allaha tabaraka wa ta'ala qad istar'akum alayhim Fakullukum ra'in wa kullukum mas'ulun. Wapendwa Waislamu, tumuokope Allah ukweli wa kumuokopa, na tushikamane na sheria za Allah, na tuachane na makatazo aliyoyakataza, na pia tumshukuru Allah kwa neema zake anazotupatia usiku na mchana, na tuwashike vijana wetu na tuwaelekeze mwelekeo ambao uliokuwa mwema utakaowatoa kunako mabaya na kuwapeleka kunako mazuri. Hakika Allah tabaraka wa taala ametupatia majukumu ya kuwalinda vijana wetu na kuwachunga vijana wetu na kuwaongoza vijana wetu. Nyote ni walinzi na nyote mtaulizwa kwa kila yale ambayo mliopewa majukumu ya kulinda. Ibadullah, enyi waja wa Allah, inna shababa hum imadul umma wa hum jilul mustaqbal. Waja wa Allah, tambueni kuwa vijana ndiyo nguzo za umma. Umma unajengwa kwa kusimama kwa vijana. Umma unaonekana wakati wanapandia kwa vijana wao, na ndiyo mustakbal wa siku za baadaye. Hawa vijana tunayowaona leo, kesho watakuwa wababa, kesho watakuwa wababu, kesho watakuwa viongozi. Vijana hawa tunayowaona leo ndiyo mshikamano uliokuwa mkubwa wa kujenga umma, na ndiyo tafari la kujenga umma, na ndiyo uimara wa umma. Kupatikana kwa vijana, ndani yake hupatikana wanavyuoni ambao watakayekuwa tegemeo. Kupatikana kwa vijana, ndani yake hupatikana watakayoelekezana na kushauriana na kuongozana. Kupatikana kwa vijana, ndani yake hupatikana watakayekuwa maimamu, watakayekuwa maustadhi, watakayekuwa mashehe, watakayekuwa mabilali, watakayekuwa watu aina mbalimbali. Kupatikana kwa vijana waliokuwa bora, waliokuwa imara, waliolelewa, ndani yake hupatikana jeshi lililokuwa imara litakayepigana jihadi itakapohitajika. Jihadi hupiganwa na vijana, na vijana wanayepigana jihadi ni wale vijana waliolelewa, ni wale vijana walioandaliwa, ni wale vijana waliopewa malengo, ni wale vijana waliotambulishwa wakatambua na wakajielewa. Kupuuzwa kwa vijana ni kupuuza jeshi litakayekuja kusimama kwa ajili ya kuutetea Uislamu na kuwatetea Waislamu na kukabiliana na Mayahudi na Manaswara. Kupotea kwa vijana ni kupoteza nguvu muhimu, ni kupoteza jeshi la Kiislamu ambalo itakapohitajika litakalosimama kujibishana na kutungana kidole na kafiri na yule ambaye aliyekuwa na nia ya kutaka kuhujumu Uislamu. Kupatikana kwa vijana ndiyo kupatikana kwa wafanyakazi waliokuwa imara, Watakayoendelesha dini yao na dunia yao. Ibadullah, enyi waja wa Allah, idha salahu shababakum, vijana wenu watakapotengenezwa wakawa imara, wakawa madhubuti, wakawa sawasawa, matunda yatakayopatikana, wazazi waliowazaa wataburudika, watanufaika, watapumzika, watapata matunda yaliyokuwa mema kwa hapa duniani, na baada ya kufa watawapata watoto waliokuwa bora watakayekuwa wanawakumbuka kwa kuwaombea dua. Lidhan ya ibadallah, kutokana na hayo enyi waja wa Allah, kana salafu saleh, watu wema walioyatambua haya, wakatambua kwamba nguzo zao ni vijana, wakatambua kwamba uimara wao uko kunako vijana wao, wakatambua kwamba mustakbali wa baadaye uko kunako vijana, na Uislamu utaimarishwa na vijana katika maisha yao. Waliishi kwa kuwaandaa vijana wao, waliishi kwa kuwatayarisha vijana wao, waliishi na mazungumzo ya vijana wao. Wakanu yuallimunahum dinahum, na walikuwa na tabia ya kuwasomesha watoto wao na vijana wao dini yao waitambue, kwa sababu heshima ya vijana, heshima ya wanadamu itapatikana pindi watakapokuwa na heshima na Mola wao Subhanahu wa Ta'ala, wakiwa watiifu kwa Allah, wakiwa wanyenyekevu kwa Allah, Allah atawalinda, Allah atawaheshimu, Allah atawapa maikazi yaliyokuwa mazuri. Kwa hivyo walichukua majukumu ya kuwafunza watoto wao na kuwalea watoto wao katika malezi yaliyokuwa bora, yaliyokuwa mazuri, ya kuwapa heshima na kuwapa adabu na kuwapa nidhamu. Na baada ya hapo waliwatengeneza vijana wao, waliwalea vijana wao, waliwakuza vijana wao kwa kuwaepusha na kila machafu na kila mabaya na kila takataka ambazo zingeliwafanya wao wapoteze utu wao na wapoteze dini yao na wapoteze heshima yao kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wayakhtaruna lahumul muallimina salihina, na haya walioyafanya walipoelewa vijana wao, walipoelewa kwamba wao watakapostafu vijana wao ndio watakayekamata usukani, vijana wao waliwatafutia wakawachagulia walimu waliokuwa bora, walimu wacha Mungu, walimu waliokuwa imara, walimu wanayemuogopa Allah, wakawa ndiye walimu wa kusomesha watoto wao. Hawakukamata kila mwalimu, hawakumkamata kila msomi, walimuweka kunako mzani, wakatazama tabia yake, wakatazama mwendo wake, wakatazama utu wake. Waliporidhishwa na haya, ndipo walipokamata watoto wakampa awalee, awasomeshe, awape dini, awape itikadi iliyokuwa bora. Walmurabbina alhukamai walatqiya, na waliwachagulia walezi waliokuwa bora, waliwachagulia wahudumu waliokuwa wazuri, wale wenye busara, wale wenye hekima, wale wenye kuelewa, ndio waliowachukua wawalelee watoto wao, Wale wenye uchamungu, wale wenye kumuogopa Allah, wale wenye kujua kwamba mwanadamu yuko hapa duniani, kesho atatoka na atahukumiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa nabiyuna Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ya'muru al-abai an yabda'u mundhu sigharihim at-tarbiyatu ad-diniya wal khuluqiyya. Ndugu yangu Muislam, na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliwahusia, aliwaamuru wazazi, aliwaamrisha wazazi wale wenye watoto, wale wenye vijana, katika malezi. Mtoto tangu angaliki mdogo, Mtume aliwahusia wazazi na akawaamrisha wazazi wawalee watoto zao kwa kuanzia malezi yaliyokuwa bora, malezi ya kidini. Mtoto angaliki mdogo mpaka kukua kwake apewe malezi ya dini, apewe malezi ya tabia njema, amjue mkubwa, amjue mdogo, ajue mama, ajue baba, amjue babu, amjue shangazi, amjue mjomba, ajitambue yeye ni nani, ajue nafasi yake pakukaa, ajielewe na ajifahamu. Wa awwalu ma yajibu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawafunza wazazi wafundishe watoto zao. Jambo la kwanza kabisa la mzazi kumfunza mwanae maarifatullah, amfunze mwanae amjue Allah, amjue Allah angali mtoto mdogo, ajue la ilaha illa Allah, ajue kwamba dunia haikujiumba, ajue kwamba wanadamu hawakujileta, ajue kwamba vyote vinavyopatikana hapa duniani vimeletwa na Allah ambaye hana mwanzo wala hana mwisho, ambaye anaona sehemu yoyote, ambaye anasikia lolote lile linalosemwa, ambaye hapatwi na usingizi. Jambo la kwanza la mzazi kumfunza mwanaye amtambue Allah biuluhiyatihi, kwa uungu wake, asiabudiwi yoyote isipokuwa yeye, asisujudiwi yoyote isipokuwa yeye, asinyenyekewi yoyote isipokuwa yeye, asiokopwi yoyote isipokuwa yeye. Mtoto atambue. Wa biasmaihi, na amtambue Allah kwa majina yake, asijinasibishi na majina ya Allah, ajue Allah ndiye mwenye kuruzuku, Allah ndiye mwenye kuumba, Allah ndiye mwenye kutosheleza, Allah ndiye mwenye kuendesha mbingu na ardhi. Allah hafananishwi na kitu cha aina yoyote, na yeye juu ya kila kitu ni muwezi, anashinda, hashindwi, wala hafanani na chochote. Mzazi amfunze mwanaye. Wasifatihi, na pia amfunze mwanaye kuwa Allah hauwezi ukamfananisha na kitu. Allah hafanani na kitu. Hautamfananisha na mwanaume, hautamfananisha na mwanamke, hautamfananisha na kitu cha aina yoyote. Allah ni Allah. Wa maarifatu nabiyihi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, Baada ya kumfunza maarifatullah, jambo la pili amfunze mwanaye, amwelekeze mwanaye kwa kumtambua mtume wetu Muhammad. Muhammad ni nani kwetu? Ana cheo gani? Amekuja kufanya nini? Katutoa wapi? Katupeleka wapi? Faida za kumtii, faida za kumfuata, faida za kuacha makatazo yake, faida za kumfanya kuwa mwalimu, faida za kumfanya kuwa kiongozi. Amfunze mwanaye na mwanaye atambue, mwanaye aelewe, ajue kwamba Muhammadu ndiyo muokozi wake. Awe tayari kufa kwa ajili ya Allah, awe tayari kufa kwa ajili ya kumlinda Mtume Muhammad. Wa maarifatu dini lislami bil adilla. Na jambo la tatu, amfunze mwanaye, amwelekeze mwanaye kutambua Uislamu, kuuelewa Uislamu, kuufahamu Uislamu, tena aufahamu Uislamu kwa ushahidi. Usiwi ni Uislamu wa kurashia rashia, usiwi ni Uislamu wa kuogoteza, uwe ni Uislamu wa uhakika. Lolote lile atakapotaka kulifanya alifanye kwa maadili na maelekezo ya Uislamu. Akitaka kuvaa Kiislamu ajue maelekezo ya kuvaa. Akitaka kusema Kiislamu ajue maelekezo ya kusema. Akitaka kufanya ibada ajue maelekezo ya ibada. Akitaka kuoa ajue utaratibu wa kuoa. Akitaka kufanya sherehe ajue utaratibu wa sherehe, ajue namna ya kuishi, ajue namna atakavyoishi hali ya kuwa ni Muislamu. Bil adilla, kwa ushahidi. Yasiwi mambo ya kubahatisha bahatisha, yawe mambo ya uhakika. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, tukiyafanya hayo tutakuwa tuko tunalinda watoto wetu na vijana wetu na kuwaandalia mustakbal uliokuwa mzuri. Tumuombe Mwenyezi Mungu msamaha, hakika yeye ndiye mwingi wa kusamehe.